Mwaka 2019 umekuwa ni mwaka wa kuachia album kwa artist kutokea nchini Marekani. Idadi imezidi kuongezeka day to day, tunaona mpaka sasa hivi artist ambaye ameachia album heavy ni mwamba Rick Ross. Sasa hapa ninao list ya artist 10, artist heavy, artist wakubwa kutokea nchini Marekani ambao kwa mwaka huu wa 2019 wameachia album ambazo ni heavy hatari hatari. Februari 8 mwanadada Ariana Grande aliachia album yake ya tano kwenye career yake ya muziki. Hii album ilikuwa titled kwa jina la Thank You Next, na pia kupitia hii album kulikuwa kuna single ambayo ilikuwa inaitwa Thank You Next. Ni album ambayo imetoka Februari 8 mwaka huu 2019. Naweza kusema hii ni moja ya album ambayo imetoka mapema sana kwa mwaka huu 2019, na ni album ambayo imefanya vitu positive sana kwenye career ya muziki ya mwanadada Ariana Grande, kwa sababu single yenyewe la Thank You Next ni moja kati ya single ambayo ilifanya vitu vya ajabu positive upande wa mauzo, lakini pia upande wa Billboard Hot 100 hii single iweza kushika nafasi ya kwanza. Hii album ya Thank You Next ina jumla ya ngoma 15, na ukisikiliza kuanzia ngoma ya kwanza mpaka ngoma ya 15, duration ya album yote ina dakika 41. Single ambazo zilitoka kama lead single, yani ngoma kama chambo ambazo zilitoka kupitia hii album ya Ariana Grande. Single ya kwanza ilikuwa ni Thank You Next, single ya pili ilikuwa ni Seven Rings, and single ya tatu ilikuwa ni Break Up With Your Girlfriend I'm Bored. Hii ni album ambayo ilitoka mapema zaidi kwa mwaka huu wa 2019. Na mwamba mwingine ambaye aliachia album kutokea nchini Marekani ni bwana DJ Khaled. Huyu mwamba aliachia album yake ya 11 kwenye career ya muziki. Album ya The Father of Asahd ilitoka Mei 17 mwaka huu wa 2019, na pia ina jumla ya tracklist 15. Ukisikiza jumla ngoma zote kupitia hii album ya The Father of Asahd kutokea kwa DJ Khaled ina jumla ya dakika 54. Unajua kuna watu ambao wajanja huwa hawapendi kusikiza ngoma za msanii, yani wanapenda kusikiza album. Album ikitoka watu wanapokuwa madude yote, and then mtu unakuta na gari yake anakuwa na cruise kwa kusikiza album nzima ya artist ambayo alikuwa ameachia kwa mwaka huo. Sasa DJ Khaled hii album aliachia chini ya Epic Records, lakini pia With the Best Music ndo alihusu kama kusimamia album hii ya The Father of Asahd kutokea kwa DJ Khaled mwenyewe. Unajua hii album ilikuwa na madude makali sana, na artist ambao alipewa mashavu kupitia hii album ni pamoja na Chris Brown, Justin Bieber, Chance the Rapper, Lil Wayne, Big Sean, Meek Mill, Cardi B and other biggest artists ambao alihusu kupitia hii album. Na kitu kizuri kupitia hii album ilikuwa na mapokezi mazuri sana, though bwana DJ Khaled alilalamika kwa nini kwa wiki ya kwanza tangu album itoke kuweza kushika nafasi ya kwanza, but ilivyosogea wiki ya pili on Billboard 200 kwenye chati ya album bora 200, album ya The Father of Asahd kutokea kwa DJ Khaled ikameshika nafasi ya kwanza. Album nyingine ambayo imetoka mapema kwa mwaka huu 2019, YG alitoa album yake ya 4 kwenye career yake ya muziki. Album inaitwa For Real For Real. Hii album ya For Real For Real ilitoka Mei 24 na ina jumla ya tracklist 14. Ukisikiza ngoma ya kwanza mpaka ngoma ya 14 ina jumla ya dakika 47. Na artist wakubwa ambao wamepewa mashavu kupitia hii album ya For Real For Real kutoka kwa bwana YG ni G-Eazy, Tyga na Ty Dolla Sign. Ni few artists ambao wamehusu ndani, na moja kati ya mapini makali ambayo yanapatikana kupitia hii album ya For Real For Real ni single inaitwa Go Loco, moja kati ya single ambayo inafanya vitu mbaya mbovu sana, ngoma kutokea mtoni. Go Loco ni kati ya single ambayo ina mapokezi makubwa sana kwenye career ya muziki wa bwana YG, single ambalo amempa shavu bwana Tyga. Chris Brown na album yake ya Indigo. Hii ni album ambayo ilitoka Juni 28 mwaka huu 2019 na ni album ya 9 kwenye career ya muziki ya bwana Chris Brown, moja kati ya album ambayo imefanya vitu vya ajabu positive kwenye career ya muziki ya huu mwamba kutokea mwaka 2012 mpaka mwaka 2017. Tunaweza kusema bwana Chris Brown alikuwa na bahati mbaya kwa sababu tangu mwaka 2012 kurudi nyuma, album ambazo alikuwa anazitoa zilikuwa zinashika nafasi ya kwanza on Billboard 200, but kwa miaka 7 jamaa alikuwa anatoa album zikawa zisogee hapa. Hii ni album yake ya 9 kwenye career yake ya maisha ya kimuziki na ilifanikiwa pia kushika nafasi ya kwanza on Billboard 200. Madude ambayo yanapatikana kupitia hii album ya Indigo ni pamoja na Undecided, Wobble Up. Ngoma zingine ni kama No Guidance ambayo amempa shavu bwana Drizzy Drake, na biggest artist ambao amehusu kupitia hii album ni pamoja na Justin Bieber. Artist mwingine ni Drake mwenyewe, lakini pia Lil Wayne, Nicki Minaj, G-Eazy ni few artists ambao wanapatikana kwenye hii album ya Indigo kutoka kwa bwana Chris Brown. And good thing is hii album ina jumla ya tracklist 32, na kwa wingi wa hizi ngoma 32 inatengeneza jumla ya dakika 132. Yani ukisikiza ngoma la kwanza mpaka ngoma la yani ukisikiza ngoma ya kwanza mpaka ngoma ya 32 kupitia hii album ya Indigo kutoka kwa bwana Chris Brown inatengeneza dakika 134. That the reality, my neighbor. No Guidance ni single ambayo inafanya vizuri sasa hivi kupitia Billboard Hot 100 ambapo lipo kwenye top 10 kati ya ngoma ambazo zinashika nafasi za juu sana. And hili single limekuwa na mapokezi makubwa sana na naweza kusema huenda likaendelea kuleta changes kwenye na naweza kusema huenda likaleta changes kwenye career ya muziki wa bwana Chris Brown. We are waiting for more. Revenge of the Dream ya 3. Hii ni album kutokea kwa bwana J. Cole pamoja na lebo yake ya Dreamville. Album ya tatu kama compilation album. Tukizungumzia compilation album ni ile album ambayo wanajumuisha baadhi ya kazi kutokea kwa artist tofauti tofauti kwenye lebo ambayo inahusu, and then wanaziweka inakuwa ni album moja and then inaingia sokoni. Hii ilikuwa ni moja kati ya album ambayo imefanya vitu vya ajabu positive sana kwa mwaka huu wa 2019 tangu itoke. Na ukizungumzia miongoni mwa album ambazo zimepata bahati kuweza kushika nafasi ya kwanza on Billboard 200, Revenge of the Dream ya 3 pia inahusu. Hii album pia iliweza kushika nafasi ya kwanza na ndo album ambayo ilichomoa album ya Indigo kutoka kwa Chris Brown back in that time, kipindi anashika nafasi ya kwanza ilivyochomoka album ya Revenge of the Dream ya 3 kutokea kwa Dreamville pamoja na bwana J. Cole ikawa imeshika nafasi ya kwanza. Hii album ilitoka Julai 5 mwaka wa 2019 na artist ambao amepewa mashavu humo ni T.I., Ty Dolla Sign kama biggest artist, but J. Cole pia alireview kusema kuwa hii album imeinclude artist ambao ni wapya kabisa kwenye game, yani artist ambao hawana majina makubwa sana kwenye music industry ndio walikuwa wamepewa nafasi kubwa kuweza kuonekana kupitia hii album. Imekuwa na mauzo mazuri sokoni and that's why imeweza kushika nafasi ya kwanza on Billboard 200. Kupitia hii album ya Revenge of the Dream ya 3, single ambazo zinapatikana humu ni kama Costa Rica, lakini pia kuna single nyingine inaitwa Middle Child. Ni miongoni mwa single ambazo zinapatikana kupitia hii album ya Revenge of the Dream ya 3 kutokea kwa bwana J. Cole pamoja na lebo yake ya Dreamville. Album nyingine ambayo imetoka kwa mwaka wa 2019 ni kutoka kwa huyu jamaa British singer and songwriter bwana Ed Sheeran. Hii ni album yake ya nne kwenye career yake ya kimuziki. Album inaitwa Number 6 Collaboration, moja kati ya album ambayo inafanya vitu vya ajabu positive for now, na hii album ilitoka Julai 12 mwaka huu 2019 and ina jumla ya tracklist 15. Uzuri wa hii album ni kuwa ngoma zote kuanzia ngoma ya kwanza mpaka ngoma ya 15 ni collaboration. Yani humu ndani bwana Ed Sheeran anachukua different artists and then anaweka humu ndani. Artist ambao wamepewa mashavu kupitia Number 6 Collaboration album kutokea kwa bwana Ed Sheeran ni bwana Khalid, Justin Bieber, Travis Scott, Cardi B pamoja na 50 Cent. Few artists ambao sasa hivi wameifanya hii album kuweza kushika nafasi ya pili on Billboard 200 kama chati ya album bora duniani. For now ukiingia pale Billboard utaona hii album inashika nafasi ya pili. Na kitu positive kupitia hii album ya Number 6 Collaboration ni kuwa producers ambao wamehusu ni producers kama Ben Blanco, Bruno Mars na Ed Sheeran mwenyewe wamehusu pia kama producers, although producers ambao wamehusu ni zaidi ya 15. Tunafahamu kabisa uwekezaji kwenye album nchini Marekani ni kitu kikubwa sana, na kwa hili wanatoa uzito mkubwa, and that's why unakuta producers wanaohusu kwenye album moja 20 mpaka 25 si kitu cha kushangaza, yani kwao ni kawaida kabisa, kwa sababu wanataka madude makali, madude ambayo yanakuwa na mapokezi makubwa kwa watu. Ndio maana uwekezaji unakuwa mkubwa si tu katika audio, yani mpaka producers wenyewe. Iggy Azalea kwa mwaka huu 2012 pia ametoa albamu yake ya pili kwenye career yake ya kimuziki. Album inaitwa In My Defense. Hii album ametoa Julai 19 mwaka huu and ina jumla ya tracklist 12 na jumla ya dakika zote ukisikiza kuanzia ngoma la kwanza mpaka la 12 lina jumla ya dakika 35. Madude ambayo yanapatikana humo ni makali pia. Ni miongoni mwa female artists ambao ameachia album kwa mwaka huo. Tunafahamu kabisa duniani ugonjwa ambao tunao ni female artists ni wachache, na upande wa rap pia wanahesabika pale nchini Marekani. Ukweli ndio huo. Hii album ameitoa chini ya lebo yake mwenyewe ya Bad Dreams na inafanya vizuri, inajitahidi, inasogea kwa kiasi chake, though zile rank haijafika sana makilomita kama hizi album zingine ambazo zimetoka na kufanya vitu positive sana. Tyga na album yake Legendary, album ambayo ameitoa Juni 7 mwaka huu. Hii ni album yake ya 7 kwenye career yake ya kimuziki kwa bwana Tyga ambaye alikuwa Young Money, akatoka then akaenda Good Music, akatoka Hii album artist ambao wamepewa mashavu kupitia Legendary album ni pamoja na J Balvin, Chris Brown, Offset, Boogie wit da Hoodie, few artists ambao ni wakubwa wanapatikana kupitia hii album ya Legendary, na madude makali ambayo yanapatikana kwenye hii album ni pamoja na Light Skin Lil Wayne, single ambao amefanya vitu vya ajabu positive kama appreciation kwa bwana Lil Wayne, anamchukulia kama good father wa muziki wake. Lakini pia kuna single jingine inaitwa Yuch ambapo J Balvin pamoja na Chris Brown wamehusu mondani. Tracklist ni 14 kupitia album ya Legendary, lakini pia duration ya album nzima ni dakika 42. Yaani ukisikiza kuanzia dude la kwanza Julai 11, mwanadada Beyonce alituletea album inayoitwa The Lion King Gift, moja kati ya album ambayo ilikuwa na mapokezi makubwa, lakini pia ilikuwa na tension kubwa Afrika, si Afrika tu, hata East Africa, na hii ilikuwa inatokana tu na mashavu ya artist ambao alipewa kutokea hapa Afrika, watu kama kina Wizkid, Yemi Alade, Burna Boy pamoja na Mr Eazi, kama few artists ambao wanapatikana hapa Afrika walihusu kupitia hii album ya Beyonce, album ambayo ni soundtrack kupitia movie inaitwa The Lion King chini ya lebo inaitwa Disney. Moja kati ya album ambayo ina madude makali sana, album ambayo ina sound ya Kiafrika, lakini pia album ambayo saundi kubwa ambayo inapatikana kupitia hii album ya The Lion King ni sound ya Africa. Hii album ina jumla ya ngoma 14, lakini pia ilifanikiwa kushika nafasi ya pili on Billboard 200 and now time ipo nafasi ya 21 kupitia Billboard. Kitu kizuri kutokea kwa mwanadada Beyonce anayetufungia chapter kupitia album ambazo zimetoka kwa mwaka wa 2019. Wasanii wakubwa ambao wamefanya vitu mbaya mbovu kwenye album ni bwana Rick Ross na Port of Miami 2. Port of Miami 2 ni album ambayo imetoka Agosti 9 na ina tracklist 15. Humu artist ambao wamepewa mashavu ni pamoja na Wale na Meek Mill, artist ambao wanapatikana kupitia Maybach Music, lakini pia Lil Wayne, Drake, John Legend ni miongoni mwa artist ambao wamepewa mashavu kupitia album ya Port of Miami 2 kutokea kwa bwana Ross. Hii album ngoma ambazo zilitoka mwanzo ni pamoja na Act Like a Fool ambao alimpa shavu bwana Wale, lakini pia single nyingine ilikuwa inaitwa Big Time na Gold Roses ambao alimpa shavu bwana Drizzy Drake. Single ambazo zilitoka mwanzo kama chambo na zilikuwa ni lead single ambazo zilikuwa ni heavy. Hii album ya Port of Miami 2 kutoka kwa bwana Rick Ross bado ni mbichi, tunasubiria kuona rekodi zake kimauzo kwa sababu tunafahamu bwana Rick Ross alikaa kwa kipindi kidogo bila kuachia album. Chance the Rapper pia ni miongoni mwa artists ambao wametoa album kwa mwaka wa 2019, lakini pia Young Thug ni miongoni mwa artists ambao wameahidi kwa mwaka huu wa 2019 watatoa album, na pia kwa mwaka 2020 watu kama kina Drizzy Drake na Justin Bieber walisema tukae mkao wa kula kwa ajili ya album. Sasa kwa hizi listi za album zote, wewe ni artist gani ambaye unaweza, yani anakushawishi kabisa kuipakua album yake yote, kuingia pale mtandaoni na kusema unaweza ukastream au ukadownload album nzima ukawa na bang now ukiwa kwenye gari ama ukiwa magetoni? Unaweza kushare na sisi kupitia Simulizi na Sauti kwa kushusha comment yako hapo chini. Tukawa tumefanya kitu kisafi, utadhani sufi ya Mwanza. Hii ni kwa leo tu and end of the story.